Karibu sana. Leo tunajifunza kuhusiana na kanuni ya watu maskini. Kanuni ya watu maskini, na naomba unielewe vizuri sana. Nikisema kanuni tunasikia huko kuna kitu kinaitwa rules au principle. Maana ya kanuni ni kwamba haijalishi utakuwa na umri gani, haijalishi utakuwa unapata pesa kiasi gani, haijalishi utakuwa mzee, haijalishi utakuwaje, lakini kanuni ni kwamba nikifanya mimi na akifanya huyu hapo au akifanya mwingine tunaenda kupata jibu ambalo ni moja. Sasa tutajifunza kuhusiana na kanuni ambayo wanaitumia watu ambao ni maskini, na kama wewe unanisikiliza hapa, ni bora uwe unaelewa kabisa kwamba kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatumia hii kanuni, basi utaenda kuwa ni maskini na hautapata pesa zozote. Lakini kama utaweza kufahamu kiurahisi, itakuwa ni vyema sana wewe kuweza kutoka hapo ulipo kwenda katika hatua ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hii ni kanuni ya kimaskini ambayo leo nitaenda kukuonyesha. Kabla sijaenda kukuonyesha katika kanuni, nipende kukufundisha hivi vitu vinne kwanza uweze kunielewa vizuri. Kuna kitu kinaitwa income au capital. Maanake hiki ni kipato ambacho wewe unakipata, haijalishi umeajiriwa, umejiajiri au unapata kipato cha aina yoyote. Maanake nikisema income au capital, maanake ni kipato, lakini ninaposema expense, maanake haya ni matumizi, na haya yanatofautiana sana. Unaweza kukuta kuna survival expenses, kuna emergency funds na kuna mambo mengi hapa, kuna extras ambazo huwa zinapatikana hapa. Kwa hiyo lazima uweze kunielewa. Lakini kuna liability. Nikisema liability, maana yake ni kitu ambacho kinakufanya wewe uweze kutoa pesa mfukoni na uweze kutoa. Nikisema asset, maana yake ni kitu ambacho kinakufanya wewe uweze kuingiza pesa aidha kupitia matokeo ya hicho kitu ambacho wewe unakimiliki. Sasa kanuni ya maskini ipoje? Kanuni ya maskini ni kwamba hiki ni kipato chake. Kipato chake hili ni jedwali la kwanza na hili ni jedwali la pili. Hili ni jedwali ambalo katika huko juu maanake nimeonyesha kipato ambacho anakipata na hapa chini nimeonyesha matumizi ambayo huwa anayafanya. Sasa kanuni ya maskini, kwanza kipato chake ni pejiki. Kipato chake tunasema ni pejiki, maana yake analipwa ni cha muda fulani. Sasa kipato chake kikipata, huyo ni maskini. Kipato hiki hapa kimeingia, kipato kikiingia kinaenda kutoka kwenye matumizi. Kipato kinaingia halafu kinaenda kuishia kwenye matumizi yake. Yaani unaweza ukakuta kwamba anapata mshahara wa 600,000 au anapata mshahara wa 900,000 au anapata kiasi chochote cha pesa, lakini matumizi yake aidha yapo sawa na pesa ambayo anaingiza au yanazidi pesa ambayo anaingiza. Unaweza ukakuta kwamba mtu anafanya biashara fulani au anafanya au yupo kwenye ajira anapata mshahara ambao ni mkubwa, lakini matumizi yake yanaweza yakawa ni makubwa zaidi kuliko kiasi cha pesa ambacho anakiingiza. Kwa anapoingiza hizo pesa, anapoingiza hiyo hela, anapoipata hicho kipato chote kinakuja kutoka kwenye matumizi yake, na unaweza kukuta kwamba kama unaingiza shilingi 600,000 kwa mfano, kama unaingiza shilingi 600,000 na ukakuta matumizi yako ni 700,000, manake wewe ni maskini, ni maskini moja kwa moja, kwa sababu unatumia kanuni ambayo ni ya kimaskini. Kwa unaweza ukakuta watu wa namna hii wanaishia kupata madeni ambayo ni makubwa zaidi, kwa sababu kipato chake kina uwezo wa kuwa ni kidogo zaidi kuliko matumizi yake. Au unaweza kukuta kwamba zipo sawa, manake huyu mtu anatakiwa kuongeza nguvu kidogo ili kusudi aingie kwenye jedwali ambalo ni liability pamoja na asset. Kwa hiyo wewe kama ni miongoni mwa watu ambao kila ukipata pesa kitu cha kwanza kuwaza ni kuitumia, manake jua kabisa kwamba unakata tiketi kuelekea upande ambao ni wa kimaskini. Lakini usiache kufuatilia video inayofuata, nitaenda kutoa kanuni ya watu ambao ni wakati, watu ambao wanapata kipato cha kati, na ukinielewa, nitaenda kukufundisha vile vile watu ambao wanapata kipato ambacho ni kikubwa zaidi, na maanisha watu ambao ni matajiri. Kwa hiyo usiache kufuatilia video inayofuata ambayo nitaenda sasa kuelezea kuhusiana na kipato cha watu wa kati na kipato cha watu ambao ni matajiri. Lakini kama ndo mara ya kwanza usiache kusubscribe na usiache kunifollow. Vile vile ningependa kama wewe haupo hapa Uweze kuweka komenti yako ili kusudi tuweze kwenda vizuri zaidi. Asante sana na karibu sana, tuendelee kujifunza.